Kwingineko, uhaba wa maji unaendelea kukata maini katika kijiji cha Odha, kaunti ya Mandera, huku kukiwa na watu na mifugo ambao wanang'ang'ania maji kidogo yanayopatikana katika eneo moja. Abdikafar Hussein anatuarifu zaidi.
Ndio taswira kamili katika kijiji cha Odha katika kaunti ya Mandera, wakazi pamoja na mifugo waking'ang'ana kupata angalau tone la maji. Kwa wiki kadhaa sasa hali imesalia hivi licha ya wao kutembea kilomita 18 kutafuta maji. Uhaba wa maji unawapa dhiki wasijue la kufanya.
Hivi vitio unaona hapa kuna watu walilala hapa siku 2. Hata sasa kuna mbuzi ako na siku 3 hapa kichakani na wanakosa maji.
Wakazi hao wanahofia huenda mifugo wakafa ikiwa hali itasalia jinsi ilivyo, kwani baadhi ya mifugo tayari wamedhoofika. Juhudi zao za kuifikia serikali ya kaunti ya Mandera zimeambulia patupu, na sasa wanaelekeza kidole cha lawama kwenye idara ya maji ya kaunti hiyo kwa kuwatenga katika mpango wa serikali.
Muda mingi hatuko na maji, watu wanateseka juu ya maji, mfugo wanateseka juu ya maji. Hizo inaitwa nini, kareta ambao watu wanabeba maji hatuna. Sasa tunaomba serikali kuu watusaidie.
Mamia ya mifugo hulazimika kutafuta maji hadi kijiji jirani, tukio ambalo linachangia uhaba wa maji katika sehemu hiyo nyingine pia. Kulingana na wakazi, magari yanayopaswa kusambaza maji yameshindwa kuwafikia kwa sababu ya barabara mbovu katika maeneo hayo.
Hata ile ndio tunataka kupata maji kwa ile nani, kwa ile tunakomboa ndio hili tupate maji, hakuna mahali yatapita, njia inakatika.
Njia hakuna, barabara haipitiki. Kama inapitika hata ni hakuna barabara mzuri ambao magari zinatembea.
Aidha, waziri wa maji wa kaunti hiyo Mohamed Omar ameipuuza madai hayo na kuwahimiza wakazi kusafirisha mifugo katika kijiji jirani cha Arabia kupunguza msongamano. Omar amedokeza kuwa uhaba wa maji umechangiwa na ukosefu wa mvua. Aidha, ameelezea kuwa tayari wahandisi wamewasili kuchimba visima zaidi eneo hilo.
There is shortage. The water that is there may not be enough for both human and livestock because that area has a lot of livestock. For one thing, the community wants to concentrate a lot of livestock on these few low-yielding balls, which creates a lot of crisis for them.
Huku uhaba wa maji ukiendelea kuwa donda sugu katika vijiji vingi na mamia ya mifugo wakiwa hatarini katika kaunti ya Mandera, macho yote sasa yanaelekezwa kwenye idara ya maji ya kaunti hiyo kuona iwapo itatatua tatizo hilo la miaka mingi. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Mandera.